Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Baba Levo ambaye ni chawa wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo bana kumvaa mzee mzima Mwijaku baada ya Mwijaku bana kutoboa siri kuhusiana na yanayoendelea hivi sasa kwa bwana mkubwa Diamond. Hapa nazungumzia lebo yake ya WCB, na nadhani kwamba watu wote tumesikia kwamba Mbosso Khan ni miongoni mwa wasanii ambao wametangaza kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ni swala ambalo kiukweli limekwenda viral sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu ya kwamba nini sababu amepelekea kusababisha bana Mbosso Khan kumtumia barua Diamond ya kutaka kuvunja mkataba na Wasafi. Sasa watu walipopeleleza za chini ya kapezi kwa zikieleza kwamba Diamond bana ana mpango wa kusaini wasanii zaidi ya 9 mwaka 2025, na ndio hiko ambacho huenda kilimfanya bwana mkubwa Mbosso Khan kushtuka kuona kwamba huenda mzigo ukawa mkubwa sana pale Wasafi, kwa sababu wao tu wako zaidi ya wanne tu, lakini swala la wao kutoa nyimbo mara kwa mara imekuwa changamoto kwa upande wao. Sasa je, wakiongezeka au 9 itakuwa barana? Ndipo hapo ambapo Mbosso Khan huenda aliamua kutuma barua ya maombi kuterminate mkataba kutaka kuondoka hapo Wasafi, na Diamond bana alijibu hiyo barua ya bwana mkubwa Mbosso kwa kusema kwamba yuko tayari endapo kama Mbosso atataka kuondoka hapo Wasafi, kwa sababu ameshakaa Wasafi muda mrefu na huu ni muda wake naye pia wa kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Ni kauli ambayo Diamond alizungumza kama vile kumruhusu hivi bwana mkubwa Mbosso Khan kuondoka hapo WCB. Sasa bwana mkubwa Baba Levo bana alizungumzia hilo swala kwa kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana moyo wa imani, mtu huwezi kumsamehe mamilioni ya pesa kwa haya ambayo yameonekana kwa upande wa bwana mkubwa Diamond na Mbosso Khan. Sasa baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza hayo, tuliona siku ya jana mzee Mwijaku kama vile alitoboa siri hivi, kama vile kumclash bwana mkubwa Diamond kusema kwamba ni ngumu sana Diamond kumsamehe mtu pesa, lakini pia ni ngumu sana Diamond kumsamehe msanii yoyote yule ambaye anaondoka mikononi mwake akaunti hizo ambazo alikuwa akifanyia kazi hapo Wasafi, kwa maana kwamba yeye amezungumza sio kwamba amemsamehe kila kitu Mbosso, lakini ukweli ni kwamba ameshikilia akaunti zote za Mbosso Khan, ikiwemo akaunti za benki, ikiwemo akaunti hizi za platform zake za social network, ikiwemo YouTube, ikiwemo Instagram na platform zote ambazo Mbosso Khan alikuwa akipeleka nyimbo zake ambazo zimekuwa zikitoka hapo WCB. Kwa hiyo huu ni uongo ambao Diamond ameutumia kama vile kujitafutia trending tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata ile jibu ambalo Diamond amemjibu Mbosso Khan amemjibu kwa hasira na wala hakufurahia kitendo cha Mbosso Khan kutangaza kuondoka Wasafi. Kwa hiyo ameonyesha kwamba endapo kama Diamond angemng'ang'ania Mbosso ingeonekana kwamba mbona amekuwa akimng'ang'ania, ndio maana aliamua kuzungumza vile kusema kwamba yuko tayari Mbosso Khan aondoke, mara kusema kwamba sijui ameamua kumsamehe kila kitu, lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond hajamsamehe Mbosso Khan chochote, na kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz ameshikilia akaunti za Mbosso Khan zote, ndio maana mpaka hivi sasa Mbosso Khan amebaki tu kujutia kwa nini alitangaza kutaka kuondoka Wasafi, kwa sababu tokea ametangaza kutaka kuondoka Wasafi inapita sasa siku ya 4, lakini hatukusikii taarifa yoyote kwa mtu wa kijamii kwa Diamond kusema kwamba tayari ameshamruhusu Mbosso aondoke. Na ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Mbosso utaona ameandika undersigned by record label ya WCB, kuonyesha kwamba bado ni msanii wa WCB. Wapo katika negotiation kuwaza ni aina gani ya pesa ambayo Mbosso Khan inatakiwa aitoe ili aweze kuondoka hapo Wasafi. Kama mniamini basi mtakuja kuniamini soon as possible baada ya haya ambayo yametangazwa. Either Mbosso Khan atangaze kuendelea kufanya kazi Wasafi au labda yatangazwe mengine kwamba Mbosso Khan anatakiwa alipe pesa hapo Wasafi ili aweze kuondoka, lakini pia aweze kuachiliwa akaunti zake. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo, I mean Mwijaku kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, kama vile kuleka wazi ile swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Diamond ameamua kumsamehe kila kitu mzee mzima Mbosso Khan, kumbe ni uongo ambao ameutumia kwa maana kwamba ameshikilia akaunti zake zote. Sasa baada ya bwana mkubwa Mwijaku kuzungumza hayo, siku hiyo hiyo ya jana bwana mkubwa Baba Levo kama vile alimjibu hivi mzee mzima Mwijaku kwa kusema kwamba Mwijaku huwa anazungumzaga vitu ambavyo ajielewi yule kichwa mviringo, kwa maana kwamba hana anachokizungumza cha maana, huwa anapenda kutafuta trending kupitia Wasafi. Kila kinachotokea Wasafi lazima yeye azungumzie, lakini mimi kama msemaji wa Wasafi ninawaambia waandishi wa habari ya kwamba Diamond amemsamehe kila kitu Mbosso Khan na wala hakushikilia akaunti hata moja ya huyo Mbosso ambaye Huyo kichwa mviringo amekuwa akizungumza hayo akimaanisha kwamba bwana mkubwa Mwijaku idhihirisha kwamba Baba Levo kama vile alimcrush hivi Mwijaku kwa kusema kwamba sijui Diamond hajamwachia, amini amezishikilia akaunti za Mbosso Khan, na alizungumza Baba Levo kusema kwamba Diamond amemwachia kila kitu mzee mzima Mbosso Khan. Ukiachana hiyo siku ya jana, ukiachana hili ambalo amelizungumza bwana mkubwa, hapa namzungumzia Baba Levo, manager bwana mkubwa Diamond hapa namzungumzia Babu Tale, naye pia alipata wasaa kulizungumzia hili kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba ni kweli kabisa wamepokea taarifa za Mbosso Khan kutaka kuondoka Wasafi, na wao kama management ya Wasafi hawawezi kumzuia msanii kutaka kuondoka hapo Wasafi, na sio mara ya kwanza Diamond kumsamehe pesa msanii wake. Niwakumbushe tu kwamba hata kipindi fulani Rich Mavoko alivyotangaza kuondoka Wasafi, Diamond hakuchukua chochote kwa Rich Mavoko, alimsamehe Rich Mavoko. Sasa ndio mshangae kwa huyu Mbosso Khan kuona kwamba Mbosso Khan ataondoka Wasafi kwa mujibu wake mwenyewe alivyozungumza, bila kuchajua pesa yoyote ile, na atakuwa msanii huru na watu wote mtashangaa juu hiki ambacho mnakiona kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo msipende kuamini wale ambao mko wakizungumza, mwe mnasikiza sisi management tunazungumza kitu cha namna gani, lakini kwa mujibu wa management kitu ambacho kimezungumza ni kwamba Mbosso Khan kweli ametuma barua ya kuondoka Wasafi na bado hiyo barua yake tunaipitia, na Diamond amethibitisha kweli hilo ya kwamba endapo kama tutajiridhisha basi Mbosso Khan hataweza kulipa chochote kile, kwa sababu ni utaratibu wetu hapa Wasafi, msanii kuondoka inatakiwa alipe zaidi ya shilingi milioni 500, lakini kwa mujibu wa Diamond kutokana na hiki ambacho nimezungumza, huenda Mbosso Khan akaondoka bila kulipa chochote. Ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Babu Tale kuweka wazi haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya jamii. Wasiomfahamu Babu Tale, Babu Tale bana ni manager wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amekuwa akimuongoza Diamond kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo bila Babu Tale hakuna Diamond, ndio maana Babu Tale ameamua kuzungumza hayo, kuweka wazi kusema kwamba Diamond ameweza kuthibitisha hilo ya kwamba amemsamehe bwana mkubwa hapa namzungumzia Mbosso Khan kutokulipa chochote. Lakini bado mashabiki kama vile waamini hivyo, wanahisi kwamba huenda hii ni kiki bana ambao amekuwa akiitengeneza, kwa sababu ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa Mbosso Khan ameamua kufuta kila kitu, huenda ikawa labda kuna album ambayo Mbosso anataka kuiachia, kwa hiyo wameamua kupitia huu pepo ili waweze kutrend kutoka jamii. Lakini sio kwamba Mbosso Khan ataondoka WCB, ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu bado hatujauona ukubwa wa Mbosso ambao akiondoka hapo WCB anaweza kujitegemea mwenyewe na akasimama yeye kama yeye, ni kitu ambacho bado hatukiamini. Kwa hiyo huenda tu bwana mkubwa Mbosso Khan na Diamond na timu nzima Wasafi wameamua kuyatengeneza haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini ambacho unakiamini juu ya ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli Mbosso Khan ametuma barua ya kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond awe msanii huru, au ni taarifa tu ambazo zina trend ili mradi kutafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida ya Wasafi? Drop your comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho unakiamini juu ya ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine. Karibu kwa trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi from up.